Tunaomba haya masuala haya tusibaguane, sote ni haki zetu, tuachiwe wenyewe mashamba yetu, tujenge, watoto wetu wajenge ili tupate maendeleo. Sisi tukishakosa huku na huku tukikosa, tuishi hewani. Tegemeo letu ni kilimo. Asilimia kubwa mfikiwa hapa, kama ukifanya tathmini ya wafanyakazi wa serikali, basi hufikii watu hata 30 mfikiwa nzima hii. Asilimia kubwa ni kilimo. Sasa kama tukizuiliwa huku, inaonekana hatuna pa kulima, hatuna pa kuishi, hatuna pa kufanya chochote.
Na tuna imani kwamba baada ya kuwaleta nyie kwamba ni moja la kufanya kwamba ajulikane kama kweli mkuu wa mkoa akatufuata sisi wananchi wake na kweli ana imani ya kututetea haki zetu. Kwa hivyo sisi tunaiomba serikali kuu baada ya kupitia mkuu wa mkoa kwenda juu, hili kero lisiishie hapa, lende mpaka kwa rais mwenyewe, kwa sababu rais mwenyewe ndiye mwenye maamuzi. Hapa chini chini hapa kuna viongozi wengine ndio wanaotudhulumu haki zetu. Kwa hivyo tunataka rais aijue hii issue kwamba huku chini huku watu wangu wa chini ndio wanaodhulumu wananchi waliokuwa ni raia wa chini. Kwa hivyo tunataka yeye awe ni mtetezi wetu wa kutetea haki zetu.
Siku za nyuma masheha walipewa vitambulisho maalum vya kuuziana, ikiwa wataka kumuuzia mtu kitu kama kiwanje au ni shamba, walipewa mabuku maalum. Watu wa mipakani wanne wale, kama ni shamba wanatiliana saini kila kitu, umenifahamu? Na muhuri wa sheha unatiwa. Sasa wakati huo huo yalipofanyika hayo, halafu yakaondolewa, lakini sisi tulinunua mashamba ikafanyika hivyo, na ushahidi nao.
Tunatakiwa tuwasikilize wananchi katika kero na shida zao mbalimbali. Ziko za mtu mmoja mmoja, lakini zipo ambazo ni za pamoja. Kwa hiyo katika mwendelezo wa utekelezaji wa kazi hizo, karibuni nilifanya ziara ya wiki moja kwenda kukutana na makundi mbalimbali ya wananchi, kwa maana ya watu wenye ulemavu, wananchi kwa jumla na watendaji mbalimbali wa serikali, mfano masheha, madiwani, watendaji wa serikali za mitaa na wakuu wa taasisi zinazofanya kazi zake hapa Pemba. Lengo lilikuwa ni kusikiliza changamoto, lakini pia kupeleka maelekezo ya serikali kuu kwa taasisi hizo. Kwa hiyo katika maeneo ambayo nimekutana nayo ni katika eneo la wananchi, ambayo tumepata fursa kuwaona wananchi wa shehia ya Mfikiwa, shehia ya Pujini, lakini na shehia ya Chonga. Kwa hiyo tumesikiliza malalamiko yao na tulitoa maelekezo kwa watendaji ambao walikuwepo na hata ambao hawakuwepo katika taasisi ambazo ziliguswa na changamoto zile. Tunashukuru sana tumepata mrejesho kwa wananchi, kwa maana wametuambia wa changamoto zile zimetatuka, na kweli tumethibitisha kama changamoto zao baadhi ya zile ambazo tumetoa maelekezo zimeshapatiwa ufumbuzi,
Kwa kweli tulipata faraja kwa kupitia mkuu wa mkoa na kutoa amri mkuu wa mkoa kumpa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akashirikiana na mkuu tawala, katibu tawala wilaya, kwamba waweze kusimamia kujua ukweli ulipo wa ardhi ya haki zile ya mashamba yetu. Na kwa kweli walifikia pahali tukaenda mashamba yale yazuia sheha, akasema mashamba yao, lakini wamesimamia kwa kweli kwa nguvu zote. Baada ya kusimamia wilaya na wameona kwamba kuna ukweli, kuwaita watu wa mipaka, kuwaita majirani, kuwaita ndugu, wakapata ukweli kwamba ile shamba ni la familia fulani. Kwa hiyo sheha mwisho wake alikataa kwamba ile shamba silo. Kwa hiyo sisi tunawasifu sana mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa wilaya Chake Chake na katibu tawala wilaya Chake. Kwa kweli tunamsifu kwa sababu ameturudishia shamba la Malik Sefu, na Ali Sefu pia amelirudisha shamba lao, na ametuhakikishia kwamba tuwe na amani na tuwe na mali zetu na tuachane na habari ya sheha, na ametaka kwamba ahakikishe ndani ya wilaya yake hakuna mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo tunashukuru sana ile swala. Wamefuata agizo zuri la rais alilowapa kwamba waondoe migogoro, lakini bado kuna baadhi ya makero ambayo kwamba yanaendelea. Lakini sisi kama sisi familia tuliokuwa na ardhi zetu tumerejeshewa.
na zilizobakia tutaendelea kuwaelekeza viongozi waendelee kuzimaliza, kwa sababu Madhumuni yetu kila palipo na changamoto ya wananchi ambayo tunaweza kuitatua kwa haraka sana tuweze kuitatua. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hivyo katika shehia nyingine mbalimbali za mkoa wa Kusini Pemba, kuhakikisha kuwa tunafikia wananchi wa mkoa, kuwasikiliza yale ambayo yanawaletea bugudha na shida katika maisha yao kila siku, ili waendelee kuenjoy na kuweza kufurahia maisha yao. Na kama serikali, kwa sababu serikali sikivu, tunapaswa tuendelee kuwasikiliza, lakini pia kuondoshea changamoto zetu. Na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kila siku kwetu, na niwaombe watendaji wenzangu katika ngazi zote tuendelee kufanya hivyo, kuwasikiliza wananchi, lakini pia tuwe na uharaka wa kutatua changamoto zao kadiri wanavyoziainisha kwetu sisi.